Kazi na hayati Lowassa, unamzungumzia ni mtu wa namna gani kwanza?
Kwanza mimi nianze kusema kwamba uhusiano wangu mimi na Lowassa ulianza kwenye ujana zaidi, katika mustakabali wa maisha yetu, bila kujijua tutakuwa nani. Wakati tunahangaika, Lowassa alikuwa rafiki yake Jakaya Kikwete, na sisi, kwa mimi niliunganishwa sana na yeye kipindi kile cha kuanza kutafuta urais, ndio tukafahamiana mpaka ikafika 1995, tuseme tulianza 92, lakini 95 ndio sasa tukaingia kwenye dimba. Tumefanya kazi na Lowassa, yeye akiwa mwenyekiti wa kamati yetu ya mtandao, na tukawa tumefanya kazi naye akiwa mwenyekiti wa kamati ambayo imeweza kwa kweli kuingiza kundi letu kwenye siasa za nchi hii. Kwa bahati nzuri, kwa sababu tulianza kufahamiana muda mrefu, mwaka ule 95 tukashinda, na kulikuwa na kamati, mimi nilikuwa na kamati ya logistics. Kweli umati ulikuwa mkubwa na tulipendwa sana, na bahati nzuri kura zilikuwa za uhuru kabisa. Tuliyemteua sisi tumgombanie akawa amekosa kwa idadi ndogo ya kura, na yeye kwa bahati nzuri akatuambia sisi, jamani, marafiki zangu, tusihamaki, tutabidi tuhakikishe kwamba tunalinda umoja wa chama chetu na tunajilinda, na mimi nitampongeza aliyeshinda. Wakati huo ni Jakaya na Mkapa. Kwa hiyo kwa kweli sisi wote tukarudisha silaha tukazipeleka upande wa kuunga mkono chama chetu, japo tulikuwa tunakubalika sana kipindi hicho, tukakubali. Kwa hiyo tukakubaliana, nikaenda kugombea tena ubunge, na bahati nzuri kipindi kile nimeshateuliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Kwa hiyo nikawa na nafasi mbili, ya mwenyekiti na ya ubunge. Kafanya kazi zangu vizuri mpaka kikafika kipindi kile cha mtafaruku ndani ya, sio mtafaruku mbaya, katika uteuzi ikatokea yale. Kwa kweli bado Lowassa pamoja na matatizo yote amekuwa ni mtu wa msimamo kutuunganisha. Yeye alikuwa mwenyekiti wa kamati ile au mtandao, na dharuba zilizompata akasema msiumbe, tukihenzi chama chetu, tukipende chama chetu. Kwa hiyo ninavyomfahamu mimi Lowassa ni alikuwa mtu ambaye ana upendo na mhimilifu mkubwa. Hakuhesabu sana cheo chake, lakini alihesabu sana muunganiko wa Tanzania. Alitoa nafsi yake kwa muunganiko wa Tanzania. Pamoja alikwenda vyama vya upinzani, lakini utashangaa saa nyingine alikuwa anasahau umo umo kwenye jukwaa anataja sisi. Sasa ni mtu ambaye amekipenda chama, ni mtu ambaye kwa kweli mpaka sisi kama marafiki tulivyomsihi mmoja mmoja, bwana rudi, kweli akarudi. Karudi kwenye chama na hakuwa na makuu. Ni kweli kipindi hicho pia kama rafiki tunakuja kumuona hali yake ya afya ilikuwa si nzuri sana, mpaka hapo ambapo Mungu alimuita. Kwa mimi kwa kifupi niseme Lowassa alikuwa ndugu, Lowassa alikuwa mwenzetu, Lowassa ametufundisha uvumilivu, ametufundisha kubuni. Ni mbunifu sana. Mimi nikiwa mkuu wa mkoa, yeye ndiye mbunifu wa kwanza wa shule za kata.
Tutajengaje shule za kata? Wakati huo mimi ni mkuu wa mkoa wa Mtwara. Yeye akasema tujenge sekondari, na tukajenga kweli sekondari 40 katika miezi miwili, na mpaka leo zinafanya kazi.
Siasa za Edward Lowassa.
Kwa hiyo jamani, mimi niseme tu kwa kifupi, Lowassa tutamkumbuka, tuendelee kumwenzi, tuendelee kumpenda, na kwa umati huu unaona, basi hata Mungu atakuwa amempokea.
Nitaomba uwe mnatafuta eneo maalum, maanake sasa
Ndugu zangu, sina la kuongeza.
watu wengine ambao wanakuja. Kwa hiyo tumalizana hapo na eneo madogo, nadhani eneo hilo tutaliache liwe wazi.
Lowassa alikuwa ni msingi mzuri wa kuhangaika kutafuta demokrasi na ni mtu ambaye ana msimamo.
Kuna eneo pale ambapo
Asanteni sana.
Kwa majina kamili?